Yako. Rafiki yako ni ndugu yako wa karibu, rafiki yako ni yule anayekujali, kwa sababu hao hao marafiki zake ambaye anao Wema, utakuta wanaweza kuzungumza kitu chochote, wakishakaa wanazungumza hicho kitu, anakitoa nje. Sasa la msingi ni kwamba Wema lazima sasa hivi akue, kwa sababu wamezoea pia, wanaona Wema anavyoandikwa kwenye magazeti wanafurahi. Hao hao marafiki zake wanafurahi, Wema leo kaandikwa kafanya hivi, kafanya hivi. Sasa Wema pia nakuonya, nakusihi na nakuomba uwe mtoto msikivu, utulie, angalia rafiki mzuri, angalia rafiki atakaye kuadvise vitu vya maana, angalia rafiki atakaye kuongoza ufanye hili zuri, hili baya. Sasa ninachokuomba, focus your life. Maisha huwezi kutengenezewa maisha. Mimi siwezi kutengeneza maisha. Nimekuzaa, nimekulea, nimekusomesha mpaka hapo ulipofikia. Sasa zaidi ya hapo siwezi. Nitakushauri tu, fanya hili, fanya lile. Sio, njoo. Sio, please come. Sasa ninachoomba watazamaji, naombeni sana, mumpende mwanangu, mumpende mwanangu na mumshauri mwanangu na muwe naye karibu. Na Wema anapopita popote, jueni kwamba ni Wema mtoto ambaye amelelewa na wazazi wake, sio mtoto mtukutu, sio mtoto asiyosikia. Sasa mimi nashangaa, bado nasisitiza magazeti, naomba mwacheni mwanangu, kwa kweli mmemsema sana, mmemsema sana, mmepata pesa sana mgongoni mwa Wema. Shaomba mwandishi habari yoyote na nyinyi, na sasa hivi muwe makini mnayoyaandika ni yapi. Nasimama mahakamani leo sasa hivi, wasionijua kwamba mamake Wema ni nani, naomba kuanzia leo mnijue. Sasa hivi nadili na magazeti ambayo yanapata pesa kupitia mgongoni mwa Wema. Sio kwamba Wema anafanya mabaya, mmezoea kumweka, jiwekeni basi sura zenu na nyinyi kwenye magazeti. Heading mnaandika za maajabu, unaingia ndani unaanza kusoma gazeti, hoja umemweka Wema. Sasa nawapa onyo, magazeti yanafanya biashara kupitia mgongoni mwa Wema. Lakini Wema ni mtoto mzuri, Wema ni mtoto mpole, Wema ni mtiifu, Wema ni msikivu. Nafikiri nimeishia hapo, na naomba Watanzania wanisamehe na wale wote ambao nimewataja hawakuweza kupenda, lakini nimewataja kwa upendo, nimewataja kwa roho yangu safi. Watanzania, kuanzia sasa hivi naomba mjue, naomba nifuateni nyuma, naomba sasa hivi kama gazeti lolote litauzwa kupitia mgongoni mwa Wema, basi tutakula sahani moja na wao.